Karibu ndani ya Mpenja TV tuzungumze michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Junrey. Na kama kawaida Mpenja TV tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia, Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Achimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. Na leo nakwenda kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate FC, Hussein Massanza. Mengi ya kimichezo tunazungumza hapa, tuambie hali ya timu ikiwa tunafahamu tarehe 17 mwezi huu wa 9 2023 wana kibarua cha kwenda kumenyana na Future FC kutoka kule Misri, kombe la shirikisho Afrika, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi majira saa 10 za jioni. Hussein Massanza, habari ya wewe?
Mimi niko poa, habari ya Mpenja TV.
Swalama, ulikuwa unaweka simu mfukoni eh?
Kwa naika simu mfukoni. Kazi ianze. Tuna kazi kibarua kikubwa tarehe 17 hapa Septemba. Cheza na Future. Nimeona umeitambulisha vizuri hapo. Mechi inaanzia nyumbani. Tunaanza hapa Dar es Salaam, uwanja wa Azam Complex kule Chamazi, na tutaenda kumalizia ugenini. Kwa mechi ya kushinda ni hii. Mechi ya kwanza lazima tushinde.
Mechi ya kushinda ni hii, unasema mechi ya kwanza lazima mshinde. Kitu cha mwisho kuangalia kwenye simu yako kwenye zile posti, ni kitu gani ulikuwa unatizama hapo?
Cha mwisho nilikuwa naangalia ratiba, watu wanaondoka na tuachia nchi. Kuna watu wanaenda Rwanda, kuna watu wanaenda Zambia. Kwa hiyo utawala unabaki wa Massanza hapa Dar es Salaam. Tunabaki wenyewe Singida na Watanzania wenzetu tunabaki hapa kwa sababu hili jambo ni la kitaifa. Kwa nazungumza na Zaka za kazi, nikamwambia bwana hao wacha waende. Tubaki mimi na wewe, tukamate mji, tuwaambie Watanzania sherehe kubwa ni tarehe 17 pale Chamazi. Zaka Chamazi ni nyumbani kwao pale. Dimba la kwao. Kwa nimemuomba awe mwenyeji wangu kindakindaki, kwa maana ya ani host vizuri. Sio kwa ubaya. Na amekubali kwa mikono miwili, amelipokea jambo hili kwa uzito wake na akasema sawa, hawa wenye kelele wakishaondoka mji ukitulia, tukabaki wenyewe basi tutamshughulikia vizuri Mwarabu kwa pamoja.
Kwa maana umezungumza wanaokwenda Rwanda ni Yanga Sports Club, Ally Kamwe na jopo lake wanakwenda huko, ikiwa timu pia inakwenda kumenyana huko na El Merreikh. Lakini kwa upande wa Zambia, Simba Sports Club, Ahmed Ally anakwenda huko na watu wake wote wanakwenda kumenyana na Power Dynamos, ikiwa wao wote ni ligi ya mabingwa Afrika. Mnabaki hapa Zaka za kazi, uwanja wao mnautumia ipasavyo. Anakuhost eh?
Anani host mwenyeji wangu Zaka za kazi. Mbona unacheka? Ukisikia Zaka za kazi anani host unacheka sana. Kwani
Nafurahi. Wewe ulimsema Zaka lakini wewe.
nimemsema lakini ameamua kushirikiana na sisi. Zaka hana baya. Unajua Zaka unaweza ukamsema leo, kesho akakufuata akamwambia mdogo wangu hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hana kisununu. Kuna mwingine ukimsema leo kesho apokee hata simu yako. Unaelewa, lakini Zaka hayuko hivyo. Kwa hiyo nilivyomfuata nikamwambia bwana, hizi kelele zinaondoka hapa mjini, nabaki mwenyewe natamba na hili jiji, na mimi natoka Singida, mwenyeji wangu hapa Dar es Salaam ni wewe. Na tuna jambo la kitaifa, nchi yetu sasa hivi ina uwakilishi wa Singida katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho. Hao wanaenda kwenye Champions League, wanaenda kwanza kwenye mechi zao za huko nje ya nchi. So nabaki mwenyewe hapa na wanasema sherehe bila mwenyeji sio sherehe, ni uvamizi. Kwa hatuwezi kufanya sherehe bila mwenyeji wetu wa pale Azam Complex ambaye ni Zaka za kazi. Na kuna jambo linakuja, siku mbili hizi watu wataliona, kuna jambo kubwa linakuja tutalifanya.
Wewe na Zaka au?
Mimi na Zaka, yes, mimi na Zaka tutalifanya kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Babu Zaka tunasikia utahusika huko kuweza kumkaribisha vizuri Hussein Massanza na Singida Fountain Gate yake FC ama Singida Big Stars. Kombe la shirikisho Afrika, mtanange ni Azam Complex Chamazi majira ya saa 10 jioni tarehe 17, ikiwa tarehe 16 Simba na Yanga, mmoja Rwanda ambaye ni Yanga, Simba atakuwa Zambia. Hussein Massanza, siku ambayo mnamtoa JKU, watu walisema bwana kama jini ametoka lakini mganga yuhoi, akimbizwa hospitali.
Ya, kweli Wazanzibari walitaka kutuharibia shughuli. Hawajui tulishagonga visa mapema. Sasa ile shughuli ya pili ilikuwa sio ndogo, lakini imetufundisha kitu kuhusu football.
Mechi haziishi mpaka ziishe. Yaani huwezi kwenda kwenye mechi una matokeo yako mfukoni. Tulicheza vizuri mchezo wa kwanza tukapata goli 4-1. Nadhani zilitupa hali ya kujiamini kupitiliza, na ndio maana mechi ya pili ikawa ngumu kwetu kwa sababu Wazanzibari waliamua kujitoa. Waliamua kujilipua. Kwenye mpira tunasema kujilipua, liwalo na liwe. Walikuwa hawana cha kupoteza. Walikamia na ilibaki kidogo wapindue meza kibabe. Lakini ndio hivyo, ngoma ya watoto haikeshi. Ataruka ruka. Yule mtoto anaweza akacheza kuanzia saa 10 akaruka ruka, saa 11, saa 12 hoi. Kama kuku vile anaingia bandani analala. Kwa hata JKU walijitutumua, ila kwa sababu ndio hivyo mkubwa mkubwa tu, sisi tulijipanga vizuri zaidi, tulimaliza game mapema, mchezo wa kwanza ule kila kitu tulimaliza pale. Kwa hiyo hawakufua dafu. Shughuli yao ilishia pale na sasa wameungana na Azam FC, wanabaki nyumbani, sisi tunaenda tunasonga mbele.
Kwani mpaka wataje Azam ndugu yangu?
Azam na JKU lao moja sasa hivi. Kwa hiyo ukitaja Azam maana unataja na JKU. Yaani wanaendana katika michuano ya kimataifa msimu huu, wale profile zao zinaendana. Yaani kwamba wote walikuwa walicheza, yani michuano ya kimataifa walicheza siku 4 tu. Yaani siku 4 shughuli imeisha. Yeah.
Ndio sasa uliwahesabia hivyo Azam na JKU.
Lao moja, kwani wako wapi? Tunasema tu kweli, lao moja. Azam FC na JKU ni wazuri, lakini safari hii haikuwa bahati yao. Safari hii ilikuwa ni lazima nchi iwakilishwe na Simba, iwakilishwe na Yanga, lakini iwakilishwe pia na Singida Big Stars.
Baada ya pale tuliona pia siku kadhaa zilizofuata mbele, kocha Hansi mkaachana naye, sasa hivi yupo kocha mwingine ambaye anaendelea kukinoa kikosi cha Singida Fountain Gate FC. Tuambie kwa hapa katikati kitu ambacho kwa kinaendelea mpaka kwenda kukutana na Future FC, maandalizi lakini pia hali ya kikosi ilivyo.
Kwanza niseme kila nabii na zama zake. Kila nabii na kitabu chake. Wewe ni Muislamu eh? Ukiangalia walianza Nabii Adam, kaja nabii nani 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 mpaka kuja kufika nabii wa mwisho. Wote hawa walikuwa na zama zao na wana vipindi vyao. Zama za Hans van der Pluijm zimekwisha, na kwa bahati nzuri zimeisha, akafunika na kitabu chake cha unabii. Maliza kufundisha soka, amestaafu rasmi na amestaafu akiwa Singida, amefikisha timu kwenye kilele cha mafanikio katika msimu wa kwanza. Kwa hiyo amemaliza, mimi naweza kusema kocha Hans amestaafu salama kwa mafanikio makubwa, kwa sababu kazi aliyopewa ameifanya na ameitimiza kwa 100% akastaafu. So career yake imeisha vizuri. Amemaliza kufundisha soka, amemaliza akiwa na Singida, lakini amemaliza vizuri sana. So sasa tunaenda zama mpya. Zama hizi ni zama za kocha wetu Ernst Middendorp ambaye tunaanza naye upya msimu huu kusonga mbele. Naye tunaona atatufikisha wapi, kwa sababu malengo yetu kwenye michuano ya kimataifa ni kuanzia group stage. Tufike kwanza group stage afu tutapanga zaidi huko mbeleni. So ana kibarua kizito cha kutuvusha hapa dhidi ya Future, na tunamwamini. Ukiangalia profile yake, timu ambazo amezivusha katika hatua ngumu kama hizi zinafika 8 barani Afrika. Ukiangalia uzoefu wake katika soka la Afrika, amefundisha kwa takriban miaka 20. Fundisha vilabu vikubwa, Kaizer Chiefs, fundisha mara ya kwanza, akaondoka, wakamuita tena juzi juzi tu hapa mwaka 2020 22 nafikiri. Kwa ni kocha ambaye ana profile kubwa, ana CV ambayo inaonesha kabisa anaweza kutuvusha. Na ndio maana tumempa kazi hii, na hivi ninavyozungumza yupo Dar es Salaam tangu tarehe 3 mwezi huu wa 9, ikiwa ni project maalum ya kukinoa kikosi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Future. Ana muda wa kutosha. Watu wanaweza kusema oh, kocha mpya amekuja hapa katikati na nini, mna michuano migumu, lakini amekuja mapema na kambi imekuja Dar es Salaam mapema. Nimekumbuka kitu.
Kitu gani?
Siku hizi wanasema nyinyi ni Singida au Singida?
Yaani kwamba timu Singida lakini mpo sana da.
Muda wote wanasema tuko sana da, yani nyie ni Singida au Singida? Sisi ni Singida, Singida Big Stars, Singida Fountain Gate, lakini tunakuwa Singida tunapokuwa tupo Dar es Salaam. Dar es Salaam ni eneo ambalo tumelichagua la kucheza mechi zetu za kimataifa. Kiachana zile mechi za ligi zile za away, mechi zetu za kimataifa zote tutachezea hapa Dar es Salaam. Tumeanza hapa na JKU, tutacheza hapa na Future, na inshallah tukivuka mbele tutazidi kucheza. Kwa hiyo tutakuwa Singida sana. Yani Singida haitakwepeka. Lakini bado tunabaki kuwa Singida kwa maana ya ujumla wake. Ila tukiwa Dar es Salaam ruksa kuita Singida.
Sawa, Singida. Mechi ngapi za kirafiki mmecheza, lakini pia pengine mnatarajia kucheza kuelekea mchezo wa tarehe 17?
Yes, tuna program ya mwalimu. Mimi nafuatilia sana kinachoendelea kwenye timu yetu hivi sasa. Naona namna ambavyo mwalimu anajaribu kuweka mipango, muda ambao yuko nao anavyotumia, na kiukweli lazima timu inapoenda kwenye kushindana lazima ipate wanaita game feeling.
Pate game time, kucheza mechi za kirafiki, kuangalia mbinu zile ambazo anazitumia, kwa sababu mazoezini mwalimu anaweza kaona kila kitu kiko sawa, kimpanga huyu na nani wanacheza vizuri, lakini akipata upinzani kutoka timu nyingine akaileta kwenye kikosi ndo anapata ile game feeling. So yes, kuna mechi za kirafiki tumeshacheza, tumecheza na JKT Tanzania. Pepo la JKU bado halijatoka. Pepo la kidogo niseme JKU.
Ibaki kidogo aharibie ugali.
Kwa hiyo bado tulicheza na JKT mechi ya kwanza ya kirafiki. Ilikuwa ni mechi ya kimbinu, haikuwa ya ushindani na tulikuwa tunatafuta matokeo. Mwalimu kuna vitu alikuwa anaviangalia pale, nafikiri ameviona na tunatarajia.
Ikawaje matokeo?
Haikuwa mechi ya mashindano, lakini hatujafungwa.
Sawa matokeo.
1-1, ilikuwa 1-1. Mzani ulibalance. Nadhani mwalimu aliona zaidi kwa sababu focus haikuwa kwenye kufunga, alikuwa anaangalia mifumo yake ambayo anataka kujaribu, kwa sababu formation yake imebadilika. Ukiangalia alivyokuwa anachezesha Hans na yeye ni tofauti kidogo. So tunatarajia pia kabla tarehe 17 pengine katikati hapa tukacheza mechi nyingine ya kirafiki. Yapo maongezi yanaendelea kati yetu na klabu nyingine. Nadhani benchi la ufundi akikamilisha watatoa taarifa na mimi nitakuja kuambia ni timu gani. So tutakuwa na mechi za kirafiki, yes, mbili. Moja tumeshacheza na nyingine tutaicheza kabla ya mechi.
Lakini kwa ujumla wake kuangalia hali ya timu ikoje mpaka sasa?
Kwa ujumla kikosi ni kama ukifuatilia hata posti zetu tunasema tumejipata. Kuna hali ya kujipata ambayo ipo kwenye kikosi sasa hivi, wachezaji wote wamehamasika na ndio uzuri ukiwa na kocha ambaye ana uzoefu. Unajua huyu kocha ameshafundisha timu kubwa, lakini hawa wachezaji hawa ameshakutana nao kwenye mashindano mengi sana. Hawa kina France Kazadi ameshakutana nao sana, kina Meddie Kagere ameshakutana nao. Kwa hiyo leo ana furaha, anawafundisha kwenye kikosi. So unaona mwamko ni mkubwa, anawajua wachezaji vizuri, lakini kikubwa sana ni quality ambayo amekuta kwenye timu yetu, inamsaidia kupanga ratiba zake na ni program zake vizuri, kwa sababu quality ni kubwa, wachezaji ni wengi, tuna wachezaji takriban 32 na 2 33 hapo. Kwa ana machaguo mengi ya namna ya kuyatumia. So kwa ujumla hali ya kikosi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza hakuna majeruhi, wote wako vizuri, lakini morali iko juu sana hivi sasa.
Haya, Hussein Massanza, mimi nawafuatilia sana posti zako kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram. Kuna siku bwana uliposti basi lile la Singida, ukasema au na ninyi mfanyeje, msafirishe mashabiki mkienda kucheza tena kule na Future FC mchezo wa mkondo wa pili.
Shida Misri mbali. Unajua Misri si kama Zambia au Rwanda. Misri inataka vitu vingi sana. Ukisema usafirishe kwa basi watu itachukua siku ngapi? Yaani mpaka siku mbili, si ndio? Na kwanza kuna njia ya eti ukitaka kutoka hapa kwenda Misri na basi unapitia wapi? Labda ingekuwa kuna mtumbwi ngalawa sawa, lakini kwa basi sijui, sidhani kipengele. So nafikiri tulikuwa tunatamani pia tungeweza kupata support ya mashabiki wetu. Na nafikiri labda kwa sababu sisi ni wageni, mama hajatujua vizuri. Angetujua angetupa ndege. Ile anataka tumuoneshe tutafanya nini. Tukifanya vizuri, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye anapenda michezo, amejipambanua hivyo mara nyingi, tumeona support yake kwenye michezo. Kwa hiyo tunaamini tukifanya vizuri kwenda group stage na huko mbeleni, anaweza akatupa ndege na tukachukua wana Singida tukaenda nao.
Na hii ni baada ya kuona ile ushindani. Yanga wanaenda Rwanda, mara mabasi mawili yamejaa, mara sijui matatu. Lakini pia ukija huku kwa upande wa Simba kwenda Zambia unaambiwa mabasi yamejaa, mambo yamekuwa ni mengi, hamasa imekuwa ni kubwa sana. Nafikiri hii ndio ilifanya hata wewe ukaandika hivyo ama ulikuwaje?
Ni kweli kabisa. Kwanza mimi niseme tu kweli, mimi ni mtu ambaye nahamasika sana na wanachokifanya wenzangu. Unajua kazi ya kumobilize, kuwakusanya mashabiki, kuwapa hamasa. Hawa mashabiki unajua hawalipiwi. Wanalipa wenyewe na hizo gharama kama hivyo wanaambiwa 150,000, 200,000 wanachanga. Wakifika huko malazi wanajigharamia wenyewe, vyakula na mambo mengine. Kwa hiyo ukiona mpaka unakusanya watu wanafika magari matatu, manne, matano, 10, si kazi ndogo. Kwa hiyo niwapongeze sana. Ally Kamwe amefanya kazi kubwa sana, hamasa yake na imeshawishi watu wanaenda. Lakini pia Ahmed Ally pia amefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wana Simba wanaenda kuisupport timu yao. Kila timu inatamani hivyo. Hata Singida pia tunatamani tufike hatua nikisimama tu nikisema jamani tunaenda, washabiki wanajitoa wanaenda, na ndio mafanikio ya idara. Kwa hiyo kwa tukipima kimafanikio, idara za Simba na Yanga zimefanikiwa sana eneo hili, na sisi tunajifunza.
Hussein Massanza naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa wale watu ambao wanapenda kukubali kitu. Kama ni kweli unasema kweli, kama ni sio kweli unasema sio kweli. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza, umekuwa ukitoa pongezi kwa maafisa habari Ambao wanafanya vizuri, unaona huo unamzungumzia sana Ahmed Ally, unamzungumzia Ally Kamwe kwa namna ambavyo wanafanya kazi zao, na hata wewe unasema kwamba siku moja unatamani kufanya vitu kama vile ambavyo wanavyofanya wao. Lakini kikubwa ambacho kinakuvutia kutoka kwao ni kipi?
Ni hiyo kuwa na uwezo wa kuhamasisha mashabiki, lakini pia kufanya kazi zao ipasavyo, kutoa taarifa kwa wakati, kuchangamsha mpira. Msikia Ali Ahmed juzi anasema yeye CAF wamempa kazi ya kuchangamsha mpira wa Afrika.
Wamewekeza kwenye kichwa chake.
Kile kichwa wanakiamini sana. Ni kweli kwa sababu anafanya kazi nzuri na hata mashabiki ukiangalia kwenye comment, mashabiki wa Simba wanampenda msemaji wao, wanahamasika na anachokifanya, wana appreciate. So anachokisema hata kama anatania, lakini kwa namna moja ama nyingine kazi yake inaonekana. Na mimi najua changamoto za kwenye hizi kazi. Hizi idara zina changamoto nyingi sana. Ukiona msemaji anakuja mbele front, anatabasamu, anahamasisha watu, lakini nyuma yake anabeba mambo mengi sana, mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye vilabu vyetu hivi. Saa nyingine kuna pressure za hapa na pale, lakini bado wako imara, wanafanya kazi zao vizuri. Hicho kinanivutia sana kwa sababu mimi najua yaliyomo humu ndani na najua vizuri. Na hata tulipokutana juzi kwenye semina yetu ile tulifunguka kwa sababu ilikuwa ni semina ya ndani, tulitoa ya moyoni.
Semina.
Sasa ukija kusikia anayoendelea Simba anasema ukisikia anayoendelea Yanga, Mtibwa na wapi. Kwa hiyo mnakuta vitu vingi vinafanana. Naelewa vitu vingi vinafanana, changamoto nyingi zinafanana, lakini huku nje tunavaa suti, tunapendeza, tunatabasamu, mashabiki wanafurahi, mambo yanaenda. So na appreciate wanachokifanya, najua kwa sababu kuna ugumu wake pia, lakini wanafanya vizuri sana.
Sawa, kwa upande wa Hussein Massanza, Singida Fountain Gate FC inashiriki kombe la shirikisho Afrika. Tunatamani pia kuona hamasa kama ambazo wanafanya Ahmed Ally, anafanya Ally Kamwe kwenda kwenye michezo husika. Una mchezo dhidi ya Future FC. Vipi, tutarajie kuona hamasa za namna kama ile?
Yes, tutakachokifanya tofauti ni kwamba hatutatembea na speaker mtaani. Kile kispika hatutatembea nacho, lakini pia hatutapita Bunju na wapi kwa sababu hatuna ngome Dar es Salaam kwa sasa. Unajua Simba wanapoingia mitaani wana ngome zao. Unajua unasikia kuna tawi la wapi, kuna tawi la wapi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi ku organize. Alikadhalika na Yanga pia. Lakini kwa sisi ingekuwa tunachezea Singida au pale Dodoma au Arusha, Karatu, maeneo yale, hizo hamasa mngeziona. Lakini kwa upande mwingine pia hamasa yetu sisi tunaifanya kitaifa na tutaianza hivi karibuni.
Kivipi kitaifa?
Swadakta, nimezungumza na Zaka, nilikuwa nasema mwanzo hapa tuna kubwa kushirikisha uongozi wa juu kwa maana ya serikali. Tunataka tupate ruhusa ya kuonana na Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna zawadi yake tutaka tumkabidhi, lakini pia tumwambie bwana, sisi wanao ndio washiriki pekee tunaoenda kuiwakilisha nchi yetu, kuipambania bendera yetu kimataifa katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mama, tunaomba baraka zako, tupate baraka zake, lakini hali kadhalika tunataka tupate baraka za viongozi wote kwa maana ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango, waziri mkuu Kassim Majaliwa, waziri wa michezo, yani nguvu ya serikali, kwa sababu tunajua watu wa serikali wanapenda michezo. Ukiangalia viongozi wote wa serikali wanapenda michezo. So tunataka tulishirikishe kitu pia tuwafikie Watanzania kwa namna mbalimbali. Mimi na Zaka, Zaka hapa, mimi hapa, naambia bwana wewe, ile feeling najua anapenda, anatamani bado angeendelea kubaki kimataifa. Kwa hiyo nampa fursa kupitia Singida tufanye naye jambo la kitaifa ili Watanzania wengi wajue sasa hii sio vita kati ya Mwarabu na Singida. Hii ni vita kati ya Mwarabu na Mtanzania. Ni vita kati ya Future FC ya kule Uarabuni na Singida Big Stars ya hapa Tanzania. Kwa nchi, jambo la kinchi, si jambo la Singida. Watanzania wote wakiona viongozi wana support, wakiona tumewafikia viongozi ambao wanawapenda, wataona kabisa tumedhamiria hii mechi yetu iwe ni mechi ambayo inaenda kuiwakilisha nchi yetu. Beno Kakolanya fanya kazi kubwa sana Taifa Stars pamoja na wenzake. Kuna watu nikisema Beno na wenzake wanakasirika tangu juzi, sijui kwa nini, lakini kweli
Nataka uwataje wale waliofanya vizuri pia. Tumeona wamepongezwa kina Ibra Bacca, Mwamnyeto, Dickson Job, Mabeki.
hao wote wanaingia kundi la wenzake. Yaani kwa maana Beno Kakolanya pale golini alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inavuka kwenda kwenye kupata tiketi ya kucheza AFCON, na tumefanya hivyo, tumefanikiwa. Kwa hiyo Beno na wenzake wanastahili pongezi.
Wakina Mzamiru Yassin, Kibu Dennis wamefanya kazi kubwa, wakina Novatus.
Beno Kakolanya, golikipa mlinda mlango namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, alikuwa golini pale na ndio maana umeona hapakuwa na mashaka hata kidogo. Atakuwa golini kwenye mechi yetu dhidi ya Future FC, najua kocha itampendeza, atamuweka hapo. Kwa hiyo Mwarabu hataona ndani, hakuweza kuona ndani kwenye Taifa Stars, Hataona ndani huku Singida. Tunaye Beno pale na wenzake wengine wa huku, achana na wenzake katika timu ya taifa, lakini Beno akiwepo wenzake wote wanafanya kazi nzuri pia.
Umezungumza tu kuhusiana na wenzake wote, lakini pia mnao wachezaji ambao wengi wanawaimba wanasema kwamba wana uwezo mkubwa kucheza michuano hii ya kimataifa. Na ndio maana hata ile siku mmecheza na JKU wakanasema Singida vipi, nilikuwa nafuatilia mijadala mbalimbali ilikuwa inaendelea, Singida vipi vipi, mbona mnatuangusha? Lakini mwisho wa siku wakashukuru, okay sawa, mambo yamepita na maisha mengine yaendelee. Kwa wachezaji ambao mko nao kama wakina Meddie Kagere, lakini pia umemzungumzia hapo Francis Kazadi, mna wakina
Arusha Boris Chuku, Duke Abuya, Elvis Rupia ambaye bado anawasili kesho. Anawasili kesho hapa Tanzania. Huyu ni top scorer wa ligi kuu ya Kenya misimu miwili mfululizo. Amekuwa MVP na ni striker. Tunaongeza pale, tumeambiwa bwana nyie kwenye striking pale kidogo hamko sawa, tumeongeza, ni usajili wa mwisho ambao tumeufanya na tutamwimba vizuri akifika Tanzania. Sasa hivi yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Kenya, yeye pamoja na Duke Abuya, na hawa ni mapacha, walikuwa wanacheza timu moja na walikuwa wanaelewana sana. Kwa hiyo tumewachukua tumewaleta Singida wacheze vile vile kwa kuelewana, tuweze kuzalisha Duke na Elvis Rupia. Wote ni wa Kenya hawa, wametoka timu moja. Tulimvuta kwanza Duke. Duke amecheza kinyonge nyonge sana hapa, amefanya vizuri lakini alikuwa anakosa ile support ya partner wake. Tukasema kwani shilingi ngapi?
mkauliza hivyo.
Kwani shilingi ngapi? Tukaenda Kenya, tukamuona Rupia, tukazungumza naye. Bas tukamchukua na tunamleta kwa pacha wake. Sasa yale ambayo wameonyesha kule tunataka waoneshe katika timu yetu ya Singida Big Stars.
Yawezekana kuna mengi ambayo wengi wanatamani kufahamu kuhusiana na Singida. Wanakuwa wanauliza labda unapokea simu, ujumbe watu wanakutumia, wanataka kujua ni vitu gani kupitia Mpenja TV uweze kuwaeleza.
Kuhusiana na nini?
Wengi labda wanakutafuta sana, wanatamani kujua vitu kuhusiana na Singida, natamani kuvijua hivyo vitu. Kwa mtazamaji wetu wa Mpenja TV leo ajue hapa, umweleze
Watu wananitafuta kwa sababu gani? Yaani wanataka
kuhusiana na Singida, vitu vingi wanakuuliza.
maswali mengi sasa hivi kubwa ambalo watu wanataka kufahamu. Nadhani sasa hivi focus kubwa ipo kwenye mchezo wetu dhidi ya Future. Hilo ndo kubwa. Watu wanataka kujua kama kuna kiingilio, hakuna. Watu wanataka kujua kama wataenda Misri, tutawapatia basi la kwenda Misri. No, lakini kikubwa ni kwamba tunawaambia sisi kama timu tumefanya kila kinachowezekana kuhakikisha tunatengeneza timu imara, na kusema kweli mimi katika simu ambazo napokea nyingi, nyinyi safari yenu imeishia hapo. Future wale hamuwawezi. Unajua Future mtu anaanza kukutisha. Unajua Future wale bwana hivi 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 na hivi na hivi. Lakini kwa tathmini ambayo tumeifanya, Future FC kwanza ligi ya Misri imesimama, haijaanza bado nafikiri. Kwa hiyo hawajacheza muda mrefu.
Kwa mmeifuatilia
Tumefuatilia. La pili, Future FC ile Future tishio ile kwamba bwana wana hatari wale, haipo tena. Yaani wana wachezaji wanafika karibia 6 hawapo tena kwenye kile kikosi. Hatusemi kama ni timu nyonge, hatusemi kama ni timu ambayo tutaidharau kiasi hicho. Ni timu nzuri, of course ni timu kubwa, lakini ule ukubwa na ule ukali ambao watu wanaongelea ambao wamebaki nao kichwani sio wa sasa hivi. Sasa hivi wana wachezaji wapya ambao wameingiza kikosini kama Singida tu ambao tumeingiza wachezaji wapya kikosini, bado wanajitafuta. Angalau sisi tumeanza kucheza ligi yetu hapa, tumepata mechi za kirafiki kama hivyo wanavyosema, lakini wale Future ni kama hata ukifuatilia taarifa zao sasa hivi ni kama zimelala, hakuna. Ingia kwenye page ya Future uone hakuna kinachoendelea. So bado wanajitafuta. Nimesikia imepigwa mnada pia timu yao juzi, imepata tajiri mpya.
kimya kingi huenda.
Hizi data nampa Jeni, wamepata tajiri mpya. So nao wapo katika hali ya kujitafuta ili wajipate warudi kwenye makali yao. Wanakutana na Singida ambayo tayari imeshajipata. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Kwa hiyo watu ambao wanadhani kwamba mechi ya Future tunaenda kinyonge, si kweli. Sio kinyonge, tunaenda kupambana, na kwa namna ambavyo tunaendelea kuwasoma wapinzani wetu kupitia wataalamu wetu huku, hawatishi sana. Wanafungika, wanafungika vizuri tu. Tukijipanga vizuri, tukiwa na dhamira nzuri, wachezaji wakiamka vizuri na mentality ambayo wako nayo sasa hivi, morali, kila kitu kinawezekana.
Massanza anasema kwamba Future FC wanafungika kutokana na hayo mengi ambayo amezungumza hapo. Massanza, mkizungumza na wachezaji lakini pia benchi la ufundi, kwa ninyi viongozi mnawaambia kitu gani kikubwa na malengo yenu katika hii michuano ya kombe la shirikisho Afrika ni yepi?
Wachezaji wanafahamu tayari kwamba tunataka tuende kwenye hatua inayofuata. Yaani sasa hivi Tumeshafanya mitihani mingi sana hapa nyuma. Midterm test tumefanya, terminal imeshafanyika, mock tumeshamaliza, tumecheza na JKU. Kwa mtihani uliobaki sasa hivi ndio mtihani wa mwisho kwa timu yetu kufika malengo ambayo tulijiwekea msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Malengo yetu kwenda group stage. Sisi ni wageni, ni mara ya kwanza tunashiriki michuano hii. Hatuwezi kusema tunaitaka finali, tunaitaka nusu finali. No. Tukifika huko hiyo inakuwa ni bonus, lakini tunataka kwanza tuingie group stage. Na group stage ni kwa sababu kwanza heshima ya timu imefika group stage, hatua muhimu sana, lakini pia kurudisha hata gharama. Unajua timu unapoanza hatua za awali inatumia gharama kubwa sana. Gharama kubwa kwa sababu hakuna fungu lolote ambalo linatoka huko. Ila kwenye group stage pale angalau uwekezaji ambao umewekwa unarudi kwa timu na inaenda kunufaisha hata na wachezaji pia. Ushaelewa? Kwa pia ni uchumi kwa timu yetu, tukienda kwenye group stage uchumi wetu utakuwa unakaa vizuri pia kutokana na fungu ambalo litatoka. Lakini si sana kuhusu pesa. Sana ni kuhusu kutengeneza rekodi kwamba tumeshiriki mara ya kwanza, tumefika group stage, na naamini tukiingia group stage itatupa motivation au hamasa ya kuendelea kusonga mbele. Yanga msimu uliopita hawakuweka malengo ya kufika finali, si ndio? Lakini walijikuta wamefika finali. Yaani chocho chocho akajikuta wametokea finali. Kwa hiyo inawezekana, yani tukijiamini inawezekana. Tunaweza tukapita chocho tu chocho group stage hapa, chocho tu chocho robo, nusu, finali, taji nyumbani. Imagine Singida inaenda inachukua taji la Afrika kwenye kombe la shirikisho. Kimasera masera tu hivi hivi tunapita, kwa sababu mpira mimi umenifundisha kitu kimoja, kila kitu kinawezekana. Yaani kwenye mpira yale ambayo unahisi hayawezekani yanawezekana. Tumeliona hilo mara nyingi. Sisi sio kutoa sare na Kitayose.
Kwamba itakiwa iweje?
Kwa hiyo unaona kabisa kila kitu kwenye mpira kinawezekana. Kwa hiyo tuna hiyo confidence, lakini pia tutaenda kwa tahadhari kwa sababu hawa wenzetu wametuzidi vitu vingi, wana uzoefu, ukiangalia hata bajeti zao na namna ambavyo wanaendesha timu yao, wanatuzidi vitu vingi, lazima tuwe wa kweli. Ila football bahati nzuri haitaki hivyo. Football ingekuwa inataka pesa, Azam FC sasa hivi ninavyozungumza kina Zaka. Ila mpira ni mpira, kwa hiyo tuombeane kheri. Mimi niseme tu, na huu ni wito kwa Watanzania wote. Tunaweza tukatania, tunaweza tukacheka, tunaweza tukafanyaje, lakini tuna dhamira kubwa sana ya kufanya vizuri kwenye michuano hii. Kwa hiyo tunahitaji kila support ya Mtanzania, tunahitaji wale ambao wanaweza kutuombea dua, waombe dua, kama ni mashekhe, mashekhe wa misikiti, mashekhe wa vigana nani mbalimbali, wasome dua zao pale. Anataka kusoma Ayatul Kursi asome, anataka kusoma Albadili asome. Shaelewa, Rukia, visomo vyote visomwe. Lakini alikadhalika maaskofu, mafadha, manabii, kina hao manabii wanajulikana, waombe dua. Wale mama madogoli, tunataka kila aina ya support ambayo inaweza kupatikana, madogoli yapigwe, mwisho wa siku itakayoheshimika ni nchi yetu ya Tanzania.
Sawa, kupitia ukurasa wako wa Instagram siku tatu zilizopita uliposti picha ikiwaonyesha huyu ni Laurian Omar Makame, huyu ametoka Zanzibar, huyu ametoka Mlandege, katikati yuko Bruno Gomez, lakini pia kulia yupo Yahya Mbegu, alafu kaandika imagine mpaka sasa hivi, mpaka sasa sijafollow peji za Kafu. Hebu niandikeni peji zao zote nianze kuzifollow chap chap. Hii ilikuwaje?
Tunaona raha CAF wanavyowaposti Simba, wanavyowaposti. Juzi nimeona wameposti mechi timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Hii imeenda. Kwa hiyo natakiwa wajue kwamba na sisi tunawafuatilia. Nataka niwafuate ili wakiona Hussein Massanza, Massanza JR, hii Singida, oh Singida, unaelewa? Sikuwaposti hata kwa Kinyaturu pale. Waandike posti moja ya Kinyaturu. Imagine wana Singida watafurahi kiasi gani. Na CAF hawana baya, ukifanya vizuri wanakupaisha, wanakupa maua yako. Tunaona namna ambavyo wanapa maua timu zetu za hapa nyumbani, kuanzia vilabu mpaka timu ya taifa. Tunatamani tuwe katika watu ambao wanapewa maua, na insha Allah tunapoenda huko mbele, tukivuka tu hapa, maua ya Singida yataanza kumwagika pale CAF. Itakuwa posti za Singida hazikauki. Na ndio maana nataka niwafollow mapema ili wajue tupo.
Kwa kupostiwa vile Yanga, Simba, kuna kawivu kana kuingia eh?
Raha, yani naonea raha. Sipati picha namna ambavyo Ali anajisikia akiona kuna post imepostiwa katika ukurasa wa CAF kuhusu Yanga. Ahmed anavyojisikia akiona kuna post imepostiwa CAF kuhusu Simba. Sipati picha Massanza atakavyojisikia akiona kuna post imepostiwa kuhusu Singida. Yaani hapa akiweka mguu Yanga akitoa Singida hii hapa. Simba akiweka mguu akitoa Singida. Azam achana nao.
Zaka, Mara unachokifanya Zaka na gairi, anakuambia nenda mwenyewe bwana.
Azam Amna, kasha saini. Kasha saini, hawezi kuchomoka. Lazima tufanye kazi ambayo
Sawa, Hussein Massanza, kama kuna chochote ambacho natamani kuzungumza na wanasoka lakini pia mashabiki wa Singida.
Kubwa kwanza ni kuwashukuru, wamekuwa nasi pamoja na kwamba tumepitia changamoto nyingi hapa kati wakati tunamtafuta kocha wetu mpya. Unajua transition ya kuhama kutoka kwa kocha kwenda kwa kocha ni kitu kikubwa sana kwenye timu. Si rahisi hivyo kama watu wanavyoweza kuona kwamba tu ametambulisha kocha mpya. Kuna mambo mengi hapo, kutafuta kocha mzuri ambaye ataendana na falsafa yetu na malengo yetu, lakini pia kupata kocha ambaye anaweza akalivaa jukumu kwa haraka. So tulipitia hiyo changamoto na ndio maana nasema bahati ambao waliipata Prisons na Kitayose haitajirudia tena. Wameshindwa kuitumia ile bahati kwa sababu kipindi ambacho sisi tunacheza mechi ya kwanza na mechi ya pili ya ligi kuu ni kipindi ambacho tulipo kwenye negotiation na makocha. Kwa tulikuwa timu haina utulivu. Ni kama ilikuwa hakuna benchi la ufundi ambalo liko focused. So wameshindwa kuitumia nafasi hiyo, watajuta kwa sababu hiyo nafasi haitajitokeza tena. Lakini kubwa tunawashukuru mashabiki ambao pamoja na yote haya bado wamesimama na sisi na wametuahidi kuja kutupa ushirikiano. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaalika rasmi tarehe 17 mwezi huu wa 9 katika dimba la Azam Complex pale Chamazi saa 10 jioni mapema kabisa. Tutakuwa pale na hivi karibuni nitatangaza viingilio. Nitatangaza viingilio kama vitakuwepo, lakini mipango iliyopo ni kwamba pasiwe na viingilio kabisa. Ili liwe jambo la kitaifa, iliyo jambo la kitaifa, watu kutoka pande mbalimbali.
Bure.
Tunafahamu kuna watu hawajaenda kokote, wako hapa hapa nyumbani, hawajaenda Zambia, hawajaenda Rwanda, hawajaenda wapi. Wanatamani wabaki hapo kushuhudia burudani nzuri kati ya Singida na Future FC. So tunaangalia uwezekano, ikiwezekana mechi iwe bure kama ambavyo ilikuwa ya JKU, na watu waje kutia nguvu pale. Watanzania wakija na bendera zao, inaruhusiwa waje na bendera za taifa. Kama huna jezi ya Singida uje na bendera ya taifa, waonyeshe kwamba hata Future wana hapa kweli tumeingia ugenini. Yes.
Ahmed na Ally Kamwe watakuachia mji, utauweza au Massanza?
Umeshauweza mpaka sasa hivi. Mimi nakwambia sasa hivi Singida tukiwa Dar es Salaam sio Singida, ni Singi da. Kwa tushauweza, ni mji wetu sasa hivi. Na hapo nina support ya Babu Zaka za kazi, namna linaloharibika.
Sasa kama ulikuwa unatamani siku moja kuona ile chemistry ya Babu Zaka za kazi, ana takwimu nyingi sana. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC pale. Kimsingi mashindano ya CAF kombe la shirikisho walishayaaga, lakini wameamua sasa kuungana na meneja wa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate FC Hussein Massanza kuweza kuweka nguvu kuhakikisha katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Future FC kutoka kule Misri tarehe 17 wanakwenda kufanya vizuri. Mengi ameyazungumza hapa. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Junre, na kama ambavyo unafahamu Mpenja TV kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo, na leo tulikuwa na Hussein Massanza makao makuu ya Mpenja TV Tabata Magengeni. Tumezungumza vitu vingi, kilichobaki sasa ni kuweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV. Kumbuka Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na vya gharama nafuu kabisa, ndo ambao wanatupa tafu ya kibabe. Mpenja TV wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, horofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele kuhakikisha kwamba muonekano wako wa nywele unakuwa safi kabisa. Mambo ya scrub wanapatikana Tabata St Mary's.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za Kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.